Support William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga haezi support William Samoei Ruto. Kwa nini? Baba anajua tabia za Ruto zote. Hiyo ndo maana alifukuza Ruto kwa ODM. Baba anajua tabia za Ruto zote. Hiyo ndo maana alifukuzwa kwa ODM. Kumbukeni pia Wakenya, Ruto alifukuzwa kwa KANU na Moi. Sasa sisi tuko na reject president. Alirejectiwa kwa KANU, akarejectiwa kwa ODM. Sahii yeye ndio president. Yaani Kenya ni kama dustbin. Hiyo hatuwezi kubali. 2027 huyu mwenye alikuwa rejected kwa KANU na ODM aende nyumbani roho safi. Na Wajaluo, wacha niwaambie, msidhubutu kusupport William Samoei Ruto 2027. Mimi nawaambia Wajaluo, kama unakaa Nairobi, unakaa Mombasa, ama unakaa huko nyumbani, usijaribu kumpigia William Samoei Ruto kura. William Samoei Ruto tumemuona huyu jamaa hana nia nzuri na sisi Wajaluo. Sababu ni nini? Opiyo Wandayi alipewa kazi. Ruto anakanyaga kichwa Opiyo Wandayi, hakuna kitu Opiyo Wandayi anaweza fanya. John Mbadi alipewa kazi. Ruto anakanyaga John Mbadi kwa hiyo ofisi, hakuna kitu John Mbadi anaweza fanya. Sasa naambia Wajaluo wote, msidhubutu kumpigia William Samoei Ruto kura 2027. Huyu jamaa hana nia nzuri na sisi. Ukiangalia hizo parastatal offices, Ruto ameajiri tu wakale wakale wakale. Hizo parastatals ukiingia kupata Onyango, upate Otieno ni ngumu sana. Sasa huyu Ruto ikifika 2027 sioni kabila yenye atasimama na Ruto. Kabila wote wamemreject. Ukienda Waluyu Luyani, watu wa Western sahii wako kivyao, wako kivyao, wanasubiri tu wape direction na viongozi wao. Lakini William Samoei Ruto this time round unasemanga ati ukinunua Mudavadi ati watu wa Western watakupatia Wetangula free. Raundi hakuna. Mudavadi na Weta hawatakuwa wa kusema huko Western. Wale ambao watakuwa kusema ni akina Natembeya, hao ndio watakuwa kusema, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, PK Salasya. Lakini Mudavadi na Wetangula walipewa shares ya Western, inapumzika kwa tumbo yao. Viongozi kama hao hawawezi ongoza hawa watu hapa nchini Kenya. Tumekataa. Sasa William Samoei Ruto, wewe fikiria vile unachukua retirement benefit 2027, uende Sugoi asubuhi na mapema. Sisi hatutasubiri. Na babu akisimama president, babu atashinda William Samoei Ruto asubuhi. Tunataka babu atengeneze chama, na akishatengeneza chama sasa yeye ndiye aseme Wajaluo waende wapi, yeye ndiye aseme Wakisii waende wapi, alafu ashikane na watu wa Western, ashikane na watu wa Mount Kenya, ashikane na watu wa Coastal Region, alafu ashikane na Wamasai, alafu tuone sasa nchi inapelekwa aje. Na hii mambo ya William Samoei Ruto ya kudanganya danganya watu kila siku. Yaani Ruto we mwenyewe unadanganya mpaka bishop. Ruto anadanganya mpaka pastor. Alafu unatuambia sisi tukuamini. Tunakuamini aje na unadanganya pastor mwenyewe? Tukuamini aje na unadanganya bishop? Sasa William Samoei Ruto, kama unadanganya bishop, sisi ni akina nani? Hatuwezi kubali. Jana Kimani Ichung'wah alienda kwa kanisa, anadanganya watu wa kanisa ati watasimama na watu wa kanisa kama wanataka kitu ya kufanya.
Kama kuna mradi kwa kanisa watakuwa wanachanga pesa. Wacha niulize Kimani Ichung'wah, wewe na Ruto tunagundua ya kwamba mnatoa milioni 5 huko, mkishaenda mnaregeshewa milioni 4. Hiyo moja peke yake ndio inabaki kwa kanisa. Hiyo ndio maana juzi watu wa Catholic walikataa hiyo biashara. Huwezi toa milioni 5 alafu ukifika State House unaitisha 4. Hiyo ndio maana watu wa Catholic walisema hiyo biashara hawawezi fanya, biashara ya urongo urongo. Juzi niliona clip nyingine, Bishop anauliza Ruto, Ruto, unajua ya kwamba Wakenya wanakuita Zakayo? Ruto akanyamaza, hakujibu Bishop. Bishop akasema kutusi kiongozi ni vibaya. Alafu Bishop akaendelea akasoma Biblia akasema, kama unajua we ni mwizi na uko hapa kwa kanisa, we ni mwizi na uko hapa kwa kanisa, achana na uwizi. Lakini Ruto pia mwenyewe alikuwa ameketi hapo. Sasa mpaka bishops wanajua hii serikali ni ya kuiba, alafu wananyanyasa raia na taxes. Ruto anasanya ushuru yani zaidi, hata Museveni mwenyewe hawezi sanya ushuru hivyo. Ya mwisho tuliona nani anaitwa Kizza Besigye, opposition leader of Uganda, alitekwa nyara hapa Kenya. Mi nauliza William Samoei Ruto, kama foreigner, yani mgeni, anaweza tekwa nyara hapa Kenya, hapa Nairobi, na mapolisi yani mbele ya mapolisi, mbele ya viongozi, anatekwa nyara, anapelekwa Uganda na wale ambao hawajulikani. Sasa sisi wananchi, are we safe? Kama mgeni anaweza tekwa nyara, na huyo mgeni si mgeni wa hivi hivi, anatekwa nyara na wale ambao hawajulikani. Sasa sisi wa Kenya wa chini, are we safe? Hatuko safe, William Samoei Ruto. Hii serikali yako imenyanyasa watu ya kutosha. Pale Kware ile shimo bado kuna mili ya watu pale, kuna bodies mingi sana hapo Kware, na watu walikatazwa na mapolisi watoke hapo wasitoe. Sasa hapa Kenya tuendelee tu hivyo hivyo, mambo ya kuua watu, kupeleka kama hujapelekwa huko inaitwaje ile River Yala, kama hujapelekwa River Yala unapelekwa Kware. Sasa hiyo ndio maisha tuendelee nayo. Hii serikali tumekataa, na tunamwambia Gachagua, please please Gachagua, hebu tuambie ukweli. Kuanzia Januari toboa siri vile Ruto alifanya 2022 akachukua uongozi. Toboa siri vile watu waliuliwa wakapelekwa Kware. Toboa siri vile watu wa maandamano walipigwa risasi. Sasa Gachagua, wewe ndio tunakuangalia, ikifika next year utuambie ukweli nini ile inaendelea kwa hii serikali. Kwa hiyo machache, mimi naitwa William Jaom. Thank you very much.